Ayo TV millardayo.com imemtembelea Neema John, mkazi wa Mhandu Machinjioni Mwanza, ambaye ni mjamzito wa miezi 6 anayesumbuliwa na tatizo la kuvimba matiti, hali inayomsababishia abakie ndani muda wote, na anasema hawezi kutembea umbali mrefu kwa kuwa hupata maumivu makali. Umri wake ni miaka 25 na ni mama wa mtoto mmoja anayeishi na mume wake ambaye anafanya kibarua cha kulisha mifugo.
Matiti yalianza, nilishika ujauzito, matiti ndio yakaanza kuvimba. Baada ya kuanza kuvimba ndio nikaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali, nienda hospitali ya Igoma. Baada ya kwenda Igoma nikapima, wakakuta nina ujauzito.
Neema anasema yanapoanza maumivu, afadhali yake ni kutumia kisu kujikuna, na tayari matiti yake yamekuwa na uzito mkubwa ambao sio wa kawaida.
Haya matiti ya hapo mwanzo yalikuwa yanawasha na kuuma hadi najikuna na kisu. Yaani najikuna silali, ni kujikuna tu. Baada ya hapo nilipoanza kuwa napata hizo huduma za dawa hiyo, nikawa nimepunguza kujikuna. Ila hadi sasa bado yana uzito mkubwa sana na bado najikuna. Na sipati afadhali yoyote kwa sababu sijui kilichomo ni nini.
Pamoja na kuwa na ugumu wa maisha, Neema hajakata tamaa kutafuta matibabu, kwani tayari amekwenda hospitali, lakini kwa kuwa yeye na mume wake hawana uwezo wa kulipia gharama za vipimo, hakupata matibabu na badala yake alipewa dawa za kutuliza maumivu na kuruhusiwa kurudi nyumbani.
Nilipoenda Seketule nilipokelewa vizuri. Baada ya kupokelewa nikalazwa. Baada ya kulazwa sikufanyiwa huduma yoyote. Nilimaliza kama wiki moja bila kufanyiwa huduma yoyote, nimelazwa tu. Siku ya Jumapili ndio wakaanza kunipa huduma. Mume wangu alipokuja wakamuelezea, akamwambia hana chochote. Baada ya kuambia hivyo wakasema shika nanili karatasi ya msamaha. Baada ya kumpa hiyo karatasi ya msamaha, tulipewa tu mabomba pamoja na sindano za kupunguza maumivu. Hawajagundua shida kwa sababu hawajapima kitu chochote.
Kinachomuumiza Neema ni hofu ya kumpoteza mwanaye aliyoko tumboni kwa maumivu anayoyapata, japo amehakikishiwa na daktari kuwa kiumbe chake kipo salama.
Napitia mateso mengi mengi sana kwa sababu siwezi nikatembea peke yangu kutoka hapa. Siwezi nikatembea hata masaa mawili kabla sijaanza kuumia. Kutembea kwangu ni kutembea tu hapa nyumbani. Siendi sehemu yoyote, bora bali tu ni kukaa nyumbani. Nilikuwa najisikia tumbo linavimba sana kama vile sio hata mtoto ambao yumo.
Ombi la Neema John kwa Watanzania ni apatiwe matibabu ili aweze kurudia hali yake ya zamani.
Naomba Watanzania wanisaidie ili niweze kupata matibabu nami niwe kama wengine. Mume wangu anajishughulisha na kulisha ng'ombe za mtu, na hela ya kula tunahangaika sana kuipata, bali tu watu ndio wanatusaidia, wanaotupa 2000, 1000, tunamshukuru Mungu. Hapo nilipokuwa bado sijaugua nilikuwa najishughulisha na kazi ya kutembeza mboga mboga.
Baada ya kupata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema, shirika la afya lisilo la kiserikali la Ndege likafunga safari ya kumtembelea Neema John kutaka kufahamu tatizo linalomsumbua.
Tulipofika kwa kweli tuliona hali sio nzuri ya yule mgonjwa, na ikizingatiwa sisi ni madaktari. Na yule mgonjwa tulivyomuona kwa haraka haraka tuliona matiti yake yamevimba kwa kiasi cha kutisha, kwa approximately, sababu itakiwa afanye biopsy, afanye CT scan za kifua kuangalia kama kuna kansa imeenea au bado iko kwenye matiti, kama kweli ni kansa. Approximately kwa imepigwa hesabu ya milioni 6. Tumejitoa kwa nafasi yetu kama shirika ambalo linahusiana na mambo ya afya. Tumesema tutatoa nusu ya gharama ya matibabu ambayo mgonjwa atahitajika kufanyiwa uchunguzi na matibabu kwa ujumla. Na madaktari wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa matiti yote yakawa yakatolewa, kuna uwezekano mkubwa.
Matiti yote yakatolewa, kuondolewa kama ni kansa au ni ugonjwa mwingine. Lakini na isitoshe wakati huo huo ni mjamzito.
Mimi ni Dula TZA na hii ni Ayo TV.